Joto la uchaguzi linazidi kupamba moto nchini Tanzania, ambapo vyama mbalimbali vya siasa vinaendelea kunadi sera zake kwa wananchi, wakiomba ridhaa ya kuweza kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali ikiwemo rais, ubunge na udiwani katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Chama cha Mapinduzi CCM nacho kinaendelea kusonga mbele na kutimua vumbi pale Mtwara, ambapo makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Rehema Sombi Omari, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwa maana ya NEC, tarehe 14 Septemba mwaka 2025 amefungua kampeni katika jimbo la Mtwara mjini katika viwanja vya shule ya msingi Chilongola. Katika mkutano wa hadhara, ndugu Rehema Sombi amemkabidhi ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 na mwaka 2030 mgombea ubunge wa jimbo hilo la Mtwara mjini ndugu Joel Arthur Nanauka, ambaye pia ni moja kati ya vijana ambao ni wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kuwaonyesha vijana mbalimbali mbinu mbalimbali za biashara. Hapa tunazungumzia ma public speaker ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Pia amewaahidi wagombea wa udiwani na amewanadi wagombea udiwani na kumwombea kura mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia amewasisitiza wananchi kuendelea kukiunga mkono CCM na kuwataka kushiriki uchaguzi kikamilifu ifikapo tarehe 29 Oktoba ya mwaka 2025 kwa kuwachagua wagombea wanaotokana na CCM. Twende tukamsikilize ndugu Rehema Sombi Omari ambaye ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hii ni Morryk88, karibu sana kusubscribe, kushare, lakini pia achia maoni yako na komenti yako juu ya kampeni, namna ambavyo zinazidi kutimia uvumbi hapa Tanzania. Je, zinakwenda kwa namna gani? Tuambie maoni yako na tutayasoma hapa. Karibu sana.
Tuseme ilani ya Chama cha Mapinduzi. Turudie tena kwa kusema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Dr. Samia ana sifa moja kubwa. Yeye kalamu inazungumza sana na vitendo ni vingi kuliko maneno. Alipoitizama ilani iliyopita ilikuwa na kurasa 303. Akasema hapana, yapo mambo makubwa yanaweza akawekwa katika kitabu kidogo. Hii ni ilani iliyobeba mambo yote ya Tanzania nzima yenye kurasa 60 kutoka 303. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mambo yote ya mikoa yote nchi nzima, bara na visiwani yameainishwa katika kurasa 60 zilizopo katika ilani hii ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Na naomba niwahakikishie yaliyotajwa humu katika ilani ukiyatafsiri unaweza ukayapata katika sentensi mbili. Sentensi ya kwanza ni kwenda kukuza uchumi wa wananchi, sio uchumi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maana ndiyo kiongozi wetu, ni uchumi wa wananchi wote wa Tanzania pasina kujali itikadi za vyama vyao. CCM oye! CCM oye! Lakini kupitia ilani hii, jambo la pili kubwa ambalo limeainishwa ni kwenda kuimarisha huduma bora kwa wanajamii na ustawi wa watu. Sasa niwaulize, ninyi sio wanajamii? Ninyi sio watu wa umma wa Tanzania? Kumbe sote tumetajwa kupitia ilani hii yenye kurasa 60. Ilani oye! Na sisi jumuiya ya vijana tumeshirikishwa kwa asilimia zote tangu mchakato wa ilani hii unaanza mpaka kikao cha mwisho cha halmashauri kuu ya CCM Taifa. Sisi viongozi wenu ambao tunapenya mle tulisema kwa upendo huu Dr. Samia Suluhu Hassan unastahili mitano tena. Umewagusa vijana katika nyanja zote, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, pasina kusahau jinsia zinazosalia kwa kuzingatia rika zao. Wangapi walifuatilia mkutano wa tarehe 28 mwezi wa 8 pale kwa Mkapa Mzizima? Na yakumbuka Yale aliyoeleza Mheshimiwa Rais, mambo 12 ambayo atafanya ndani ya siku 100 za mwanzo baada ya kupata kura. Ameyataja mengi, lakini mojawapo kwa uzito, utakumbuka zitatengwa bilioni 200 zitakazowagusa vijana, wanawake na wenye mahitaji maalum kwenda kuwa kianzio kama mitaji ya biashara zao katika maeneo yao. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama mama? Hakuishia hapo, anajua kadhia ambayo inapatikana katika sekta ya afya. Kwa kauli yake alisema kwamba kifo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini isitokee mwananchi yoyote akazuiliwa kuchukua mwili wa ndugu yake kwenda kuustiri kwa sababu amekwama gharama za kulipia hospitali. Dr. Samia, Dr. Samia, hayo masuala ya bili yafuate baadaye, lakini hayo yote 12 naamini akikanyaga ardhi hii ataeleza kwa ukubwa, hususan kwa kuzingatia atakuwa anazungumza na wana wa Mtwara hapa Mtwara Manispaa. Manispaa oye! Kwa ujumla wake, utakapoitizama ilani hii, licha ya kwamba yako mazingatio mawili ambayo nimewaeleza, tukumbuke kwamba yapo mambo 9 ambayo yanatugusa sisi kama Watanzania moja kwa moja. Jambo la kwanza linahusu vile vile mapinduzi ya uchumi ambao utaenda kuwa ni jumuishi, fungamanishi, wataenda kuongeza thamani kwa kila rasilimali inayopatikana nchini. Ilani oye! Ilani oye! Mapinduzi ya uchumi oye! Najaribu kueleza kwa uchache ili mjue kwa nini Joel Arthur Nanauka ameletwa hapa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nanauka oye!
Kaanza kurekodi.
Jambo la pili la mazingatio ambao tukitohoa katika yale mambo mawili makubwa, tunakutana kwamba inaenda kugusa fursa za vijana kiuchumi kwa kuongezeka na kuboresha maisha ya watu na vipato vyao.
Na rekodi. Na rekodi. Naitoa. Na rekodi ndio mama.
Tukizungumza kipato cha mtu mmoja mmoja, tunakusudia maendeleo ya uchumi ndani ya taifa letu.
Nani?
Wewe unaona uchumi namna gani unaendelea kuguswa kupitia kipato cha mtu mmoja mmoja, hususan fursa kwa vijana ambao leo hii hawatoishia kuimba yena yena kwenye kunyeshewa na mvua, kupigwa na jua, lakini watapata fursa ya kipato kupitia ilani yetu ya Chama cha CCM oye. Tukizungumza jambo la tatu linagusa na kwenda kuboresha huduma za kijamii. Yote hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanawake oye! Sisi ndo tunajua kadhia za miundombinu tunapokuwa tukitoka hatua moja kwenda nyingine, aidha kutumia barabara zetu kwenda hospitali kama tunaenda kupata huduma ama kujifungua. Kama miundombinu sio rafiki, wakati mwingine tutapata madhila hata ya kuweza kujifungua barabarani. Lakini miundombinu ikiwa bora, tutahakikishiwa usalama wa kwetu sisi kina mama na vichanga vyetu. CCM oye! Hayo yote yameainishwa kupitia ilani hii ya Chama cha Mapinduzi nambari 3 katika mtiririko huu.